Dhamira kubwa sana hiyo, kuiwakilisha nchi. Dhamana hii ambayo nyie mnayo, sisi tunaamini mnaweza pia kulifanya taifa hili likatembea, likasikika kifua mbele mbele ya mataifa mengine kupitia michezo hii. Kwa wachezaji wetu ambao pia mmefanya vizuri kwenye mtiririko huu, na leo tunapaswa tucheze mechi yote ya 11, tuende tukacheze Madagascar, na kwa imani ambayo Watanzania tunayo na matamanio ya Watanzania kuona taifa hili nalo kupitia nyie tunacheza kwenye mechi za awali za kombe la dunia, inawezekana. Captain uko hapa mbele, dhamana kubwa, kaa mbele huku sio bure, umewakilisha. Haya maneno haya ni ya Watanzania, sio mie. Nikuja kuyasema tu myasikie kwamba wana imani na nyie, wana imani na kiwango cha mpira wa miguu kilichofikiwa nchini, kwamba hakuna nchi itatusumbua kati ya hizi mbili zilizo mbele yetu, na nyie ni mashahidi. Hata ligi ya ndani sasa hivi ni ya moto na inaangaliwa na kutamaniwa na mataifa jirani, na siku hizi TV zetu huko nje zinatumika sana na vingamuzi vinauzwa sana ili waone ligi ya Tanzania, na ligi yenyewe mnacheza nyie. Wataalamu wetu wa ufundi wamefanya hii collection yenu kwa viwango vyenu mlivyo navyo. Sisi tuna imani kwamba mechi ya Kongo tutatoka kifua mbele. Chukueni hilo, kila mmoja atembee nalo. Lala, amka, fanya mazoezi, tafakari, jua kwamba Watanzania wanatarajia mechi hii, mechi hizi mbili tutatoka kidedea na hatimaye tuingie kwenye 10 bora. Na huko kwenye 10 bora tukiingia nako, spirit yetu ni hiyo hiyo ya kushinda, ili tubaki kwenye ile tano. Tukiingia kwenye tano, taifa hili halitaguswa na yeyote. Tanzania oye! Michezo oye! Mpira miguu oye! Kwa nazungumza haya ikiwa ndio dhamira ya serikali, matamanio ya Tanzania, na ni matarajio yetu kwamba wachezaji wetu mmejipanga vizuri, dhamira zenu ni dhati kwa taifa hili, na ndio namna ambayo tunaweza kuonyesha uzalendo wetu. Sasa sisi kwa kuunganisha na dhamira hizo, serikali tumeamua kukaa na kamati ya Endeleza Taifa Stars Tanzania ili tuambie mpango wao wa kuhakikisha wanasimamia kuanzia kipindi hiki cha mazoezi na michezo yote miwili ili tushinde. Niliwaalika Dodoma, wakaniambia dhamira zao. Jana nikawataka tena hapa Dar es Salaam, nikapanua wigo pamoja na shirikisho na wadau wengine wanaongoza vilabu vya michezo nchini, watuambie tunashindaje michezo hii. Kauli yao ya kwanza kwamba wametoa kwanza best players kwenye timu zetu, na ndio wamekuja kutengeneza national team, na wamehakikisha kwamba tuna coach mzuri na ana wasaidizi wake wazuri. Namuona Bwana Julio na nani anatabasamu tabasamu. Kwa timu hii ya kitaalamu nayo pia imetuhakikishia kwamba kwa mpango ulioweka na kwa kuwa wachezaji wetu sasa mko kwenye piki kwamba mnacheza ligi kuu na inaendelea, kazi yao ndogo kutengeneza coordination tu ili tuweze kucheza vizuri kwenye mechi zetu zijazo. Kwa wachezaji wetu, nirudie tu kusema kwamba taifa lina matumaini makubwa. Serikali yenu inayoongozwa na mama yetu pia na kwa dhamira yake rais wetu ana matarajio makubwa, na sisi waandamizi tuna matumaini makubwa, lakini nataka tuhakikishie kwamba sisi waandamizi tutakuwa na nyie kila siku kuanzia leo mnapoanza mazoezi. Kauli ya ujumla, nataka tuhakikishe kwamba michezo hii Kipindi cha maandalizi tumekuwa karibu zaidi. Wakati wote unapofanya maandalizi unaweka mpango katika vipindi. Huko mlikotoka, shirikisho letu la mpira wa miguu limesimamia hatua hizo, imeenda vizuri. Tukaunganisha na ligi ambayo mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu wako hapa, mnafanya vizuri kwenye vilabu vyenu, lakini wataalamu wa timu hizo walikaa pamoja na kochi mkuu wakapendekeza majina. Muone kabisa kwamba taifa linawaamini na mna uwezo wa kulibeba taifa hili na kuibeba taifa hili kwa kushinda michezo ijayo. Kwa hiyo mnapokaa mmoja mmoja, wawili, watatu, wanne, oneni dhamira na matarajio ya Watanzania kwamba dhamana hiyo wamewakabidhi nyie. Mimi nimekuja kutoa tu taarifa hii kwamba Watanzania wanasubiri matokeo mazuri kwenye mchezo ujao.